Moja kwa moja kwake Mwaluse Bashek ambaye yupo mubashara katikati mwa jiji ili tupate kujua Wakenya wanasema nini kuhusiana na mwaka unaokuja.
Shukran sana mwenzangu Emmanuel Tereri. Kwa kweli niko katikati ya jiji la Nairobi leo hii, nataka kutathmini tu hali ya Wakenya. Je, wanatarajia nini mwaka 2021 ikizingatiwa kwamba imesalia tu siku moja tu mwaka 2021 tuingie, na mwaka 2020 umekuwa na changamoto si haba, kuanzia kwa tishio la janga hili la corona ambalo lilibisha hodi mapema mwaka huu na kusambaratisha kila shughuli humu nchini, si uchumi, sekta ya elimu ikazoroteka, wananchi wengi wakaenda kazi, wakapata kazi zao na kwenda nyumbani. Sasa katikati ya jiji ninao wakazi tu wa Nairobi ambao nataka waniambie, je, mwaka huu wa 2020 umekuwa vipi na wanatarajia nini mwaka 2021 utakapofika? Tuanze na huyu ambaye yuko pembeni hapa, atuambie jina lake na anatarajia nini. Hujambo?
Shukran mwenzangu, nashukuru Mungu kwamba tunaelekea kumaliza mwaka wa 2020, na kwa kweli mwaka umekuwa mzito, haukuwa mwaka rahisi kuanzia wakati walitangaza mambo ya corona, lakini kwa neema ya Mungu tunaona tunautamatisha, na matarajio yangu ni kwamba makali haya ya corona yazidi kupunguka, angalau watu warejelee kazi zao, kwa sababu maisha yamekuwa mazito.
Naam. Naam.
Na pia ningependa kuomba serikali ya kwamba kama kunaweza kupatikana chanjo vile inasemekana, kiwe kitu ambacho wataharakisha ili watu tuweze kurejelea kazi zetu, kwa sababu kuna majukumu mengi ambayo hayajalala, lazima tuendelee nayo. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba serikali italeta hiyo chanjo inasemwa, alafu watu wapate chanjo, maisha yarudi kama kawaida. Asante.
Shukran, shukran. Tereri, kweli Wakenya wengi wana azimio kama hilo kwamba chanjo ipatikane angalau maisha yarejelee kuwa ya kawaida. Nazidi kusonga mbele kutafuta maoni ya wengine hapa kusikia tu wanasemaje kuhusiana mwaka 2021. Hujambo?
Si jambo sana. Shukrani nikiwa mbele yenu wa Kenya nikiitwa Moffat Ndakala.
Naam.
Ningependa sana kuwajulisha Wakenya kuwa huu mwaka wa 2020 umekuwa mwaka wa changamoto mbalimbali kweli kweli. Wananchi wa kawaida wameweza kupata changamoto mingi sana. Ya kwamba ukiangalia mwananchi wa kawaida kutokana na hii hali ya ugonjwa ameweza kunyanyaswa kwa njia tofauti.
Naam. Hebu ukiniruhusu tu niseme na Mkenya mmoja tu ambaye ni wa mwisho, maanake muda pia unatupa kisogo pale studioni. Hebu niseme na mmoja tu ambaye pia ni kijana na pia ameathirika kwa njia moja au nyingine. Hujambo?
Hujambo. Kwa majina ni Dennis Mwendwa.
Naam.
Nashukuru kuwa hapa. Jambo la kwanza nashukuru kwa kumaliza mwaka wa 2020 kwa sababu leo ni siku second last ndio mwaka uishi.
Naam. Kweli.
Nashukuru kwamba mwaka unaisha. Kwa tukivuka mwaka, kwanza mimi tukiingia mwaka wa 2020 nilikuwa na matumaini ya juu sana. Nilikuwa natumaini kwamba mwaka utakuwa shwari kama vile watu walikuwa wanasema double double.
Naam.
Nilikuwa natumainia mambo yatakuwa double double hivyo.
Kweli.
So tukiingia 2021 mimi sijaweka matumaini yangu juu kama vile nilivyoweka matumaini yangu kwa 2020. Kwa sababu vile umeweka matumaini yako juu, alafu mambo yanabadilika, yanadhoofika, yanakuwa mabaya, unapata hauna furaha, ni kama umepoteza mwelekeo, ni kama mambo yako hayaendi shwari kama vile ulikuwa umetarajia. Kwa hivyo bado matumaini yangu hayako juu sana, lakini kwa maana mimi Mkristu, tunaomba Mwenyezi Mungu, natumainia kwamba mambo yatakuwa shwari kuanzia kwa uchumi, kuanzia kwa uongozi, mambo ya biashara na pia tukielekea shule, mimi pia ni mwanafunzi, natumainia pia mambo yatakuwa shwari, tutaweza kurudi shule, wenye wanarudi shule, mabiashara yatafunguka kama vile yalikuwa na mambo yataendelea kuwa kama tulivyotarajia awali.
Asante sana. Shukrani sana mwenzangu hapa. Kweli mwenzangu Tereri, Wakenya wana mambo mengi ambayo wametarajia sana, kwa sababu nimeongea na wanafunzi hapa pia na pia wananchi wa kawaida tu ambao wanatarajia mambo mengi sana kwamba mwaka huu umekuwa mwaka ambao umekuwa na changamoto si haba, na hususan ukiangalia janga la corona kweli limekuwa na limeathiri kila sekta. Kwa mfano mwanafunzi amesema kwamba wamekaa nyumbani muda mrefu sana bila kwenda skuli, maana anatarajia kwamba wanapoenda shule watakuwa na mambo mengi ambayo wamejifunza sana kutoka nje 2020 ilipoanza. Sina mengi, itazidi kufuatilia tu maoni ya Wakenya hapa katikati ya jiji. Kufikia mida yetu ya saa moja, saa moja itakuwa na habari hizi nyingi sana. Matarajio ya Wakenya 2021 ni yepi? Kwako studio.